Hakuna kupoa ukiwa hapa Kaskazinimix. Hakuna kupoa ukiwa pia na mimi kunichagua KB Kaniki Browns. Hakuna kupoa kama wewe utasubscribe pamoja na kushare video zetu. Mimi naitwa mbunge wa mchongo right now, KB Kaniki Browns. Asante pia kwa kuchagua Kaskazinimix, sehemu pekee pa kupata wateja kirahisi. Kila siku nakupigia wimbo mmoja. Sasa tunakupa big announcement kwa wale wote ambao ni wateja 100 ambao watakuja kutangaza tangazo hapa Kaskazinimix, tutawapunguzia basi bei, punguzo la bei la kutangaza tangazo hilo. Nikukumbushe tu mi KB Kaniki Browns, unaweza kunifollow kwenye Instagram page natumia kama Kaniki_Browns, lakini pia TikTok popote kule ni follow kwa jina moja tu Kaniki_Browns. Okay, kuna habari ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wiki iliyopita tumeshuhudia siku ya Yanga Day aka Wananchi, lakini Simba Day aka Mnyama, ila nao kwenye mahabari ya sports wanasema Simba na yeye anajiita ni wenye nchi. Yote hayo ni majigambo tu ya mashabiki wa vilabu hivyo vyote viwili vya Kariakoo vyenye ushindani wa hali ya juu. Na pia najua unafahamu kati ya siku hizo huwa kuna sherehe kedekede, kama sherehe za wasanii pamoja na utambulisho wa wachezaji wapya katika vilabu hivyo. Basi acha nikupe hii habari kubwa kutoka kwa msanii RAYVANNY mara baada ya kulamba dili nono kutoka kwa matajiri wa kabumbu hapa nchini Tanzania. AZAM FC wanalambalamba kutoka Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. RAYVANNY amekuwa msanii ambaye amepewa uthubutu wa hali ya juu kwa kulamba dili hilo nono la AZAM FC siku ya AZAM FC ambayo ni siku ya Azam Day. Kutumbuiza basi tumeshuhudia Zuchu juzi akifanya hivyo, pia Yanga na wao wakiingia na wasanii wao kwa lengo la kuleta burudani katika siku hizo. Sasa yeye RAYVANNY kapata dili nono kwa matajiri hao wa unga wa ngano AZAM FC kutumbuiza katika siku hiyo. Hasa kusema ukweli, kuizuia nyota ya RAYVANNY ni sawa na kuziba mwanga kwa kiganja cha mkono. Mkali huyo ambaye hupenda kujiita Chui, baada ya kuangusha basi show ya nguvu katika mkutano wa Kafu Jumatano ya wiki hii, amepata mchongo mwingine wa kutumbuiza kwenye tamasha kubwa la AZAM FC ambalo linaitwa Azamka. Tamasha hilo la klabu ya Azam litafanyika Jumapili ya wiki hii katika uwanja wa Azam Complex, na rasmi msanii RAYVANNY atahusika katika kuwakonga nyoyo mashabiki watakaohudhuria uwanjani na wale watakaokuwa wakifuatilia mubashara manyumbani kwao. Huyu hapa Chui, tunathibitisha kuwa jukwaa la Azamka litanogeshwa na show ya kibabe kutoka kwa msanii mahiri nchini Tanzania RAYVANNY maarufu kama Chui ama Azam Boy. Tukutane kwa wingi Jumapili kwenye uwanja wa Azam Complex, tukashuhudie burudani na surprise kibao, huku tukitambulisha kikosi chetu cha msimu mpya, imeeleza taarifa ya klabu ya Azam kupitia ukurasa wao rasmi wa klabu hiyo. Nimemaliza kunukuu habari hiyo, unaipata hapa hapa Kaskazinimix, lakini pia ukitaka pia kupata habari nyingine bana ni kusubscribe pamoja na kushare video zetu, kucomment, kulike na kusambaza video zetu kwa umetisha kinoma noma, kwa sababu hapa ndipo sehemu kwenye habari in a perpendicular way. Enjoy in normal life. Mimi naitwa KB Kaniki Brown, mbunge wa mchongo right now, na ripoti habari zote kutoka kwenye mita 5895 Mount Kilimanjaro. Visit Moshi Kilimanjaro. Enjoy.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka Kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.